Bana, kuwa kwanza kupata taarifa na hususan taarifa ambazo zimekaa sawa kidogo, na hisi sio kitu kibaya eh? Ni kitu chema, si ndivyo eh? Yes, sasa cha kufanya sasa hivi ungana na mimi moja kwa moja, naitwa Ninja Moja all the way from MIGMO TZ, niite Crispin na hii ni Bantu TV. Kazi yangu ni moko tu kuhakikisha kwamba nakusogezea ile michongo ambayo always unakuwa tu inafanyaga poa kule mjini. Huwa sijawahi kuangusha, lazima tunige michongo ambayo inafanya poa na wewe lazima uifikirie kidogo, sema kwamba ingie kwenye ubongo wako na ukaifikiria kuona kwamba mchongo umekaa sawa. Ni huu hapa. Sasa mchongo ambao upo sasa hivi ambao tunajaribu kidogo kufikiria na kuweka sawa ni mchongo kuhusiana na pale WCB, pale nazungumzia katika Wasafi FM bana. Kama unavyofahamu kini Wasafi inaanza mwanzo kabisa kulikuwa hamna program nyingi sana kihivyo, lakini kwa sasa hivi inaonyesha kuna program nyingi sana ambazo zinaanzishwa ndani ya Wasafi FM, hata Wasafi TV pia. Mwanzo kabisa Wasafi walifanya usajili wa watangazaji au baada ya JOHNJOO kuingia pale Wasafi FM. Ikumbuke tu kwamba kipindi cha kwanza kufanya usajili wa Wasafi FM ilikuwa ni kipindi cha BLOCK89 ambacho kilikuwa kinaendeshwa na JOHNJOO ambaye alikuwa ni kama main host akiwa na crew yake pale Mtu Imara, Halia pamoja na Calypso, si ndivyo? Hao ndio walikuwa wanaongoza hicho kipindi, lakini JOHNJOO yeye ndiye alikuwa host wa kile kipindi, si ndivyo? Sasa baada ya kuwa host wa kile kipindi, kwa sasa hivi kipindi cha BLOCK89 naona kama kina collapse hivi, design kama kinashuka chini, na kama sio kushuka chini basi kitafutwa kabisa ndani ya Wasafi FM. Kwa sababu gani nasema hivyo? Basi wewe tu ambaye unifuatilie moja kwa moja Ninja Moko. Naitwa Crispin. Mwanzo kabisa baada ya kipindi kuanza kinaonyesha kinafanya vizuri sana, na baadaye ukaja kipindi cha Mashamsham kikaletwa pale na Dida, akachukua naye na crew yake kina Idris Kitaka toka naye, akaja kumchukua tena Juma Lokole akafanya naye kipindi cha Mashamsham, lakini kilionyesha kwamba BLOCK89 bado anazidi kufanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi baada ya new signing ya Lil_Ommy kutoka Times FM pia akija pale ndani ya Wasafi amekuja na kipindi kipi cha The Switch, kwa sababu wenyewe wanadai kwamba ile ni The Switch, yani ina switch kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Wenyewe wanadai kwamba wamekuja kuleta mapinduzi ya kiburudani zaidi, mapinduzi ya kiburudani wamekuja kuleta ndani ya Wasafi FM. Sasa mchongo ni moko sasa hivi baada ya The Switch kuingia ndani ya Wasafi FM inaonyesha kama BLOCK89 sasa hivi kinashuka hivi, kwa sababu The Switch na BLOCK89 design fulani kama kinaenda sawa hivi. Kiangalia vyote ni aina ya vipindi ambavyo vinazungumzia masuala zima ya entertainment, yani swala zima la burudani. The Switch ni kipindi ambacho kinaruka mchana mida fulani hivi 8 kamili mpaka design kama 11 hivi, si ndivyo? Na BLOCK89 ni kipindi ambacho kinaruka mara kwanza kabisa kinaanza saa 3 mpaka saa 5, lakini kikaenda kifika stage kikafanyia mabadiliko tena, kikapunguza muda, kinaanza saa 2 pale baada ya michezo kuja kinafanya saa 2 mpaka saa 4 hivi kipindi kinaisha. Lakini mpaka sasa hivi kipindi kinaonyesha hakina msanii mwelekeo mzuri, kwa sababu kipindi kiangalia mara ya mwisho post ambayo kiwa imepost ndani ya YouTube kile kipindi, au mimi kama mimi kukisikiliza kile kipindi mara ya mwisho mpaka sasa hivi sikisikii tena, ilikuwa ni tarehe 27 kama sikosei ya mwezi wa 3, si ndivyo? Yaani ndani ya tarehe 27 mpaka leo hii design kama wiki nzima ishakatika hivi, na hatukisikii tena The BLOCK89 mpaka sasa hivi kipindi kinakuwa kama kimeyumba hivi. Hatujafahamu tatizo ni nini, lakini tatizo moja kwa moja linakuja ni The Switch bana. Baada ya The Switch kuingia kweli amekuja kufanya mapinduzi ya burudani ndani ya Wasafi FM. Mapinduzi ya burudani hayo sasa yamekuja sasa hivi yanawanyima laki na JOHNJOO, Mtu Imara, Calypso, Halia. Baada ya wao sasa hivi kipindi chao kuwa hakiruki, kwa sababu kinaonyesha ile mandhari ya kipindi cha The Switch na BLOCK89 design fulani hivi kama kinaenda sawa. Kwa hiyo hem, tusikilizie tuone kipi kitafanyika ndani ya Wasafi FM. CEO Diamond Platnumz atafanyaje na uongozi wa WCB utafanyaje ili kuweza kuseti kipindi cha BLOCK89 kikae sawa, kwa sababu inaonyesha The Switch na BLOCK89 design kama vinakaa sawa, yani ni kipindi kimoja, yani vyote vinazungumzia mambo ya burudani, japokuwa ndani kuna segment nyingi sana ambazo vinazungumzia issue zingine zingine, lakini all in all imebase sana kwenye masuala ya burudani. Sasa sijui itakuwaje hapo na sijajua nini ambacho kitafanyika ili kuweza kuseti hivi vipindi viwili viweze kukaa sawa, na tusipoangalia hapo tunaweza tukaona baadhi ya watangazaji ndani ya BLOCK89 wakapungua Wasafi na wakaacha kufanya kazi kabisa ndani ya Wasafi FM, kwa sababu kama kipindi kilikuwa kimesepa, sidhani kama wataandaa kipindi kingine. Wale wote ambao wapo pale ni watu ambao wanadili sana masuala ya burudani. Sasa wakiondoka pale, sijui kipindi kitakuwaje tena. Lakini kwenye MRC ni Ninja Moja all the way from MIGMO TZ, ni Crispin na hii ni Bantu TV. Cha kufanya inabidi kwenda subscribe YouTube channel ya Bantu TV na kubonyeza alama ya kengele ili kufanya kuweza kupata notifications zetu kila tukiwa kitu kipya, basi wewe unakipata tu kwa wepesi zaidi, na taarifa zetu always zinakuwa ni nzuri na ziweze kukufikia kwa Wakati ambao basi nilikuwa umeenda sawa kidogo. Yes man, kwenye MRC niite ninja moja Crispin ambaye nakisha na kuletea michongo yote ambayo inafanyaga poa tu kule mjini.